Kwa ajili ya uchaguzi wa sehemu moja. Na juzi hapa naambiwa kuna waziri alikuja, naibu waziri. Naibu waziri akaahidi kwamba kama wana Monduli watamchagua Kalanga watatoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya maji. Sasa kama tunatumia bilioni 1 kurudia uchaguzi, maana yake ni kwamba tungeanza kurudia uchaguzi, Kalanga angeendelea kuwa mbunge, bilioni 1 tungekuwa nayo tayari, wangeongeza tu milioni 500 tungepata maji Monduli. Lakini shida ni kubwa kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi hawajui nini kipaumbele chao. Kipaumbele cha kwanza ni kuwatendea wananchi na kuleta maendeleo, na sio kutafuta wabunge kutoka upinzani kujiunga nao na kutaka kuwahadaa wananchi kana kwamba CCM inakubalika, huku hakuna wanalolifanya kwa Tanzania. Na katika kipindi fulani Mheshimiwa Lowassa alisema kila Mtanzania ana haki ya kujiunga na chama chochote kile cha siasa. Lakini ni heshima, ni heshima kama mbunge ambao umepewa dhamana kwa miaka 5, maliza muda wako wa miaka 5, usituingize kwenye hasara. Ukimaliza miaka yako 5 ama kwa amani. Tunarudia uchaguzi ambao unatupeleka kwenye hasara kubwa sana.
Kwa sababu imefika mahali CCM pumzi imekwisha. Hata mikutano ya hadhara wakitaka kutangaza kwamba wanahitaji watu, lazima watangaze kwamba Lowassa anarudi CCM ili watu wajae kwenye mikutano yao. Na wasipomwona Lowassa wanasema kwamba Lowassa ametutuma sisi tutangulie. Lowassa amewatuma wapi? Waongo wakubwa nyinyi. Niwaombe wakazi wa Monduli, tunahitaji kuwa wamoja kupita kipindi chochote kile, lakini ninaomba nitume salamu kwa tume ya uchaguzi. Tumefanya kazi toka tumeanza kampeni mpaka leo. Nataka niwahakikishie tume ya uchaguzi, ole wenu mwingie mkenge mkafanya ujinga, tutadili na nyinyi, maana hakuna mahali pengine zaidi ya kuishi Tanzania kama sio Monduli. Niwasihi mawakala wote wa chama, tumeshatoa mafunzo na tutaendelea. Msikubali kusaliti chama na msije mkanunuliwa. Mtu yeyote anayefikiri kwamba anaweza akafanya hujuma yoyote kwa kazi kubwa na kwa nia ambayo wana wa Monduli wameionyesha, hatutakubali kumvumilia.